Tunatarajia leo na kesho tutakuwa tuna majina ya wachezaji wengine wa timu za taifa za nchi zingine ambao wako Simba, nao pia tunategemea barua katika hizi siku mbili. Kwa hiyo tayari tumejiandaa na hilo na tumesharuhusu wa timu ya taifa. Kwa hiyo timu itakapoingia kambini kesho, nadhani timu ya taifa, wachezaji wote wa Simba ambao wamechagua timu ya taifa watakuwa kambini, alafu na wengine pia tutawaruhusu kwa mujibu wa taratibu za FIFA zinavyotaka. Lakini Simba inaendelea na mazoezi kule iliko, wachezaji waliobakia, mwalimu ana program nao ya kawaida na wataendelea na mazoezi mpaka mwisho wa mwezi huu nadhani. Kwa hiyo wala hakuna tatizo, mazoezi yanaendelea kama kawaida na hawa wengine wataungana na wenzao mara baada ya kumaliza kwa mambo yao ya timu ya taifa. Kwa hiyo ni hali ambayo kwa kweli sio ya kufurahia sana, lakini ndio mpira ulivyo. Ratiba za FIFA zinaendelea na sisi ratiba zetu zingine inabidi ziendelee.
Labda sasa kwa timu nzima ambayo imesalia kule nchini Morocco itarejea lini nchini, na ikirejea nchini itafanya programu gani na ni wapi?
Ratiba ya mwalimu inaonyesha watakwenda mpaka mwisho wa mwezi huu kwa sababu itakuwa ni wiki tatu. Sasa hivi tumemaliza hii wiki ya pili, tunaanza wiki ya tatu. Kwa hiyo wiki ya tatu ukipiga hesabu inakwenda mpaka tarehe 29, 30. Baada ya hapo nadhani tutakuja kama timu inarudi, nadhani siku hizi chache tutatangazia tarehe rasmi, lakini ratiba yake ilikuwa ni wiki tatu za mazoezi na zitamalizika mwisho wa mwezi huu.
Ni Ezekiel Kamwaga huyo, kaimu afisa habari wa klabu ya Simba akieleza kurejea kwa nyota wao 8 kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinachojiandaa na michezo ya kufuzu kombe la dunia Septemba 4 pamoja na Septemba 7 kule Madagascar. Kiamba, nitamani kupata maoni yako madogo kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo huu. Unadhani kwa muda huu ambao tumesaliwa nao leo tunazungumza tarehe 24 na Septemba 4 tutacheza kule nchini Kongo, maana yake tutasafiri siku kadhaa kabla ya kufika kwa tarehe hizi. Unapata hisia na matumaini yoyote katika mechi hizi ambazo zinatukabili kwa ajili ya kuwania nafasi ya kushiriki kombe la dunia nchini Qatar?
Kama ulivyo mchezo wa mpira wa miguu, hauwezi kukosa matumaini wakati mnakwenda wote kushindana kiwanjani, lakini ukiangalia kiuhalisia bado hatuhitaji kujibebesha mzigo kwamba tuna ulazima wa kwenda Qatar, isipokuwa tunaweza kutumia michuano kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo inaweza kutuhakikishia tena kucheza AFCON, kwa maana kwamba tutengeneze timu ya muda mrefu ambayo tutaenda kushindana, lakini kombe la dunia tunaweza kutumia kama sehemu ya kujiandaa kwenye timu hiyo. Sasa mimi kitu ambacho sikioni kama kina afya kwenye timu zetu za taifa ni kukosekana kwa mwendelezo. Kila wakati tumekuwa tukitengeneza timu, yani mchezaji anacheza, tuchukulie mfano kama mchezaji kama Kibu Denis alicheza mechi kabisa ya timu ya taifa na akaonekana kuna kitu amefanya, lakini inakuja kuitwa kikosi na hapo hakuchezwa tena michezo yoyote, yani baada ya ile, na maana hakuna mchezaji ambaye labda ameonekana ameshuka kiwango au amefanyaje, ajumuishwi tena. Kwa hiyo unaona kila wakati sisi tunaitana kama bonus ama tunafanya kila siku tunatengeneza timu. Hakuna time tumekuwa na timu ya kushindana kwa maana yenye mwendelezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi naona kwa michuano hii tunaweza kutumia kama sehemu ya kuwa na mpango mkakati wa kwenda AFCON inayokuja.
Na tusiende na yale mawazo ya kutaka kwenda kombe la dunia. Ni kwa sababu hatuwezi ama tunaweza tukawa tunajibebesha mzigo?
Ni kuondoa hiyo pressure ya kuwa kila wakati unaita timu na kuondoa, kwa sababu mwisho wa siku kwenda World Cup inawezekana, kwa sababu mpira huo wakati mwingine unatoa favor kwa mtu yoyote, lakini tukiangalia kwenye uhalisia, tukikaa chini tunaona kabisa uwezo wa kupenya kwenye zile timu tano za Afrika kwenda World Cup bado hatujafikia level hiyo kutokana na aina wachezaji tulionao, namna ligi ambazo wachezaji wetu wengi wanaunda kikosi wanacheza, ni vitu kama hivyo pia ni vikwazo ambavyo vinatukabili, lakini kwa kuwa na matumaini inawezekana. Mpira Priska unaweza ukakupa kitu ambacho hata hukustahili kukipata kwa wakati mwingine, na ukajihisi kama wewe ni umefika kwenye level kubwa kama ambavyo wengi wanadhani tunaweza kwenda sasa World Cup kwa sababu tumeshaenda AFCON, tumecheza finali za AFCON, tunaweza kwenda World Cup. Lakini kikubwa ni tuendelee kufuata process taratibu na kuondoa pressure kwa wale watu ambao wanasimamia timu, kwa maana kwamba wawe na nafasi ya kutengeneza plani ya miaka 5 baadaye.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na michezo hii ambayo inatukabili ya tarehe 4 pamoja na tarehe 7.
Ya mwezi unaokuja.